E bwana, mitandaoni kumechafuka na watu ambao wamepachafua huko ni YoungKiller, Diamond, Wolper lakini pia na Babu Tale. Sasa stori kamili iko hivi, hawa watu wanaonekana kushambuliwa kwa sababu ya vituko ambavyo jana wameonekana kuvifanya kwenye ukurasa wa Instagram wa YoungKiller, au sio? Nikurudisha nyuma kidogo kwamba jana ilikuwa ni siku ya wanawake duniani au siku ya wakinamama duniani, na kila mmoja alikuwa anajaribu kuonesha nafasi ya mwanamke fulani katika maisha yake. Wapo ambao waliwaposti mama zao, wapo ambao waliposti wake zao, wapo ambao waliposti wachumba zao, lakini pia wapo ambao waliposti ma ex wao kama vile Diamond, au sio? Na kila mmoja alikuwa anaibuka na gumzo mitandaoni, yani akiposti kitu fulani kinakuwa ni cha tofauti kabisa. Harmonize aliweza kuposti mke wake na kumuomba mtoto, au sio? Diamond aliweza kuposti ma ex wake wote, lakini pia tukaona Wolper Stylish akajiposti mwenyewe, Babu Tale akaposti mke wake. Sasa ngoja nikusimulie story ilivyokuwa. YoungKiller kitu ambacho alikifanya siku ya jana, siku ya wanawake duniani, yeye aliweza kuposti kitu ambacho ilikuwa ni skendo ya muda mrefu sana, lakini design kama alikuwa anakataa sana, au sio? Yani kila walikuwa akimuuliza kuhusiana na hii skendo alikuwa anakataa. Vile vile Wolper alikuwa pia na yeye anakataa. Na hawa watu wawili Wolper pamoja na YoungKiller ilikuwa inasemekana kwamba ni wapenzi, au sio? Manake wanadeti, na Wolper ndo mwanamke ambaye sasa hivi anadeti na YoungKiller baada ya kutoka kwa Harmonize, au sio? Ndo mpenzi ambaye kidogo kwa sasa hivi tunaanza kupata picha kwamba aha, kumbe wako pamoja. Manake YoungKiller alijichukulia kifaa baada tu ya Harmonize kuwa amemwacha Wolper, au sio? Sasa iko hivi, YoungKiller aliweza kumposti Wolper pamoja na yeye design kama wapo sehemu fulani hivi amazing, wamekumbatiana, alafu then pale chini akaambatanisha na ujumbe ambao unasema kwamba yani we mwanamke usiku silali mchana tarime. Akasema happy woman day. Unaona ya kwamba yani wewe mwanamke usiku mimi silali mchana tarime, akasema kwamba happy woman day. Huu ni ujumbe ambao ulionyesha kabisa kwamba YoungKiller anajaribu kuexpress feelings zake kwa Wolper, au sio? Manake ni mwanamke ambaye anampenda sana, ni mwanamke ambaye kwa namna moja au nyingine manake anamfanya usiku asilale. Mwanamke ambaye anamfanya awaze mambo mengi sana. Hiki kitu kikaonyesha kabisa kwamba hawa watu wapo katika mahusiano. Sasa kikubwa zaidi ni kwamba Diamond akaja akacomment kwenye ukurasa wa Instagram wa YoungKiller, alafu akasema kwamba nakusalimia tu ti yake. Unaona? Diamond unaona alivyo mchokozi, akasema kwamba nakusalimia tu ti yake, unaona, alafu akapita. Sasa kitu kikubwa ambacho mimi nataka nikusanue ni kwamba Diamond pamoja na Wolper walishawahi kudeti na mapenzi yao hayakuwa public, yalikuwa ni mapenzi ambayo yalichukua muda mfupi sana, lakini ni watu ambao walishawahi kudeti. Na kipindi kile Wolper yuko na Harmonize, so unajua tena Harmonize alikuwa chini ya uongozi wa Diamond. Watu wengi walikuwa wanamwataki na kusema kwamba da, inakuwaje sasa, hauoni labda kuna ugumu kidogo labda kudeti na mwanaume ambaye yupo chini ya mwanaume ambaye ulishawahi kudeti naye. Akasema kwamba Diamond mimi nilideti naye zamani bwana, sasa hivi kila mmoja kasha move on, kila mmoja na mambo yake, hamna mtu hata wa kumfuatilia mwenzake, au sio? Ni majibu ambayo aliyatoa Wolper baada ya kuulizwa kipindi kile ana date na Harmonize kwamba hauni ugumu wowote kudeti na mwanaume ambaye yuko chini ya mwanaume ambaye alideti naye au ni marafiki, kwa sababu Diamond na Harmonize ni kama vile ndugu, yani urafiki wao ulienda sana, ni kama vile ukawa kama ndugu, lakini kwa sasa hivi japokuwa kidogo kuna tu maneno maneno kwamba hawapatani, lakini ni watu ambao walikuwa wanapatana sana, na kipindi hicho ndo Wolper alikuwa na date na Harmonize. Sasa Diamond yeye baada ya kuona kwamba YoungKiller tayari kashajichukulia tena mzigo, akasema kwamba nakusalimia tu ti yake. Watu hapa, comment za watu ni nyingi sana zinamshambulia Diamond na kusema kwamba vipi bwana, ex wako naona tayari sasa hivi ana roll in town na YoungKiller. YoungKiller amekumegea bwana. YoungKiller sijui ni nini. Yaani watu design kama wanamsemelezea YoungKiller kwa Diamond, au sio? Na Diamond watu wengi wanasema kwamba anaona wivu, maybe amemkumbuka Wolper na nini, si unajua tena wanasema kama watu walishawahi kuwa wapenzi basi mapenzi yaoga hayafi, ila wanafanyaje, wanapumzishana tu, au sio? Siku ikirudia au kwa sehemu fulani hivi wanakumbushiana, wanasema wanapasha viporo, au sio? Huyu hapa anasema kwamba YoungKiller, muoneshe Diamond kwamba wewe ni zaidi ya Simba.
Au sio? Kwamba Diamond yes ni Simba. Wanamwambia kwamba YoungKiller muonesha Diamond kwamba wewe ni zaidi ya Simba. Lakini pia namuona huyu hapa anasema kwamba nakukubali sana rafiki yangu. Unaona, mwingine akasema kwamba mwache kijana apate faida, au sio? Mwache kijana afaidi, au sio? Ya, so unajua tena design kama watu wanaona kwamba Diamond anaona kinyongo, au sio? Kwa hiyo hapa anasema kwamba mwache kijana afaidi bwana, yani mwache kijana afaidi. Kuna mwingine akasema kwamba Diamond ye, unataka kupasha kiporo tena kwa sababu naona umeanza kumendea mendea tena. Kuna mwingine akasema kwamba uchawi upo kaka, unaona eh? Manake wanamshauri YoungKiller kwamba YoungKiller hebu acha mwanangu kuanika hayo mambo kwa sababu wasije wakakupiga ndumba ukashangaa mtoto umemwacha. Wolper Stylish alikuja aka comment pale chini akajibu ule ujumbe wa YoungKiller kwamba yani we mwanamke kwako mimi usiku silali mchana tarime. Akaja Wolper namuona hapa akaja akajibu akasema kwamba thank you so much for having me Eriki. Unaona kwamba akasema thank you so much for loving me Eriki, akaweka vimoji fulani vya love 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 love, akalafu akamtagi pale YoungKiller Msodoki akasema nakupenda pia Ngosha. Unaona nakupenda pia Ngosha, maanake inaonekana kabisa kwamba yes wako in love, au sio? Kila mmoja ana hatamani kumwacha mwenzake, anasema nakupenda sana pia Ngosha. Kuna mwingine Babu Tale hapa namuona anakuja kucomment na kusema kwamba Ngosha, sema umenasa sana baba. Unaona kwamba Ngosha umenasa sana bwana, umenasa kwa mwanamke huyo, umenasa kwa Wolper. Ngosha akaja akasema kwamba YoungKiller Msodoki mwenyewe akaja akasema kwamba Babu Tale, bosi hapa ndo mwisho wa leli, yani nikishuka labda nipande kobe. Narudia tena, YoungKiller anasema kwamba kwa Wolper Stylish ndo mwisho wa leli, nkigoma mwisho wa leli, yani hakishuka hapo labda apande kobe. Lakini yani kwa fikira zake kabisa inaonekana kabisa YoungKiller hawezi kushuka kwa Wolper Stylish. Anasema kwamba hapa ndo mwisho wa leli, yani nikishuka labda nipande kobe. Anamuona hapa Soudy Brown akaja akasema kwamba asante Mungu yametimia, akasema kwamba happy mapenzi day au sio? Anasema kwamba asante Mungu yametimia, na anasema happy mapenzi day. Akaongeza tena comment nyingine akasema kwamba penzi kikohozi bwana, huwezi kulificha, hongera sana nyote. Unaona, tusubiri tu kwenye red carpet. Queen Darleen akaja tena akacomment na akasema kwamba abe, akaweka love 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 na emoji fulani za kucheka na fire, au sio? Lakini pia hapa namuona Nalil yeye akaja akasema kwamba mwanangu, naona kama utani hivi, au sio? Yani watu hawaamini amini hivi, yani wanaona kama utani kwa sababu wapenzi hawa walikuwa wanakwepa kila siku na kila siku walikuwa wanaulizwa, bwana nyie mna date? Ah, hapana bwana, si hatudeti. Mna date nyie? Ah, hapana, sisi hatudeti. Lakini mwisho wa siku ndo hivyo wamekuja kubainika bwana, kumbe wana date kimya kimya, au sio? Ya hawakutaka tu kuanika mapenzi yao hadharani. Lakini jana ndo ilikuwa siku ya wanawake, YoungKiller akaona kwamba da, haiwezi kapita siku hivi hivi pasipo kumtakia happy Woman Day kwa mwanamke ambaye nampenda. E bwana, dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.